Kiteknolojia katika kuwafikia masuala mbalimbali umeendelea kunoga huku mambo mengi yakirahisishwa kupitia teknolojia. Kwa programu hii ambayo tunayoangazia hii leo, wazazi wengi wana fursa ya kufahamu yanayoendelea na watoto wao shuleni hata wanapotumia simu zisizo za kisasa. Mwanahabari Willy Lusige na makala ya juma hili ya Teknohama.
Kimekuwa kizungumkuti kwa wazazi wengi kuweza kufuatilia habari muhimu kuhusu wana wao vyuoni, wakati mwingine wanafunzi wakiwalaghai wazazi wao kuhusu ada ya karo au hata wakati mwingine kutolipa karo kabisa. Inavyoonekana sasa wazazi hawana hofu tena baada ya wanafunzi wawili kuvumbua programu ya kipekee kwa jina Student Helper, ukipenda msaidizi wa mwanafunzi.
Vile huwa tunafanya ni tuna access the school portal ambayo lazima unahitaji simu ya rununu ambayo ni ya smartphone ama kompyuta na lazima uwe na internet. Kwa hivyo sasa tukaona hiyo si watu wote ambao walibarikiwa na hizo gadgets. Ndio maana sasa tukaamua tukuje na hiyo teknolojia ya USSD ambapo itawezesha mwanafunzi na pia mzazi akiwa nyumbani kuweza kupata kujua mambo ya school fees na results.
Wazazi wanahitajika kubonyeza nambari fulani sawia na ile ya kuangalia baki la muda wa maongezi katika simu. Hapo wanaweza kupata habari zote kuhusu wanafunzi wao, ikiwa wamelipa karo na walifanya hivyo lini, bweni wanamoishi, kiwango wanacholipa na wale wanaoishi nao chumba kimoja.
Parents will have the full information of the student accommodation, like the friends they are living, how much is that hostel costing, and the room.
Mzazi ana uwezo wa kutuma ombi la kupokea matokeo ya mwanawe ya mtihani. Baada ya sekunde chache anapokea ujumbe katika simu yake kuhusu masomo yote mwanawe aliyokalia mtihani na ni alama zipi alizopata katika kila somo. Programu hii ina uwezo wa kuchambua data zote kutoka vyuo husika na kuwapa wazazi habari bila kuhitaji muda wa maongezi wala huduma za mtandao.
Bora tuko na simu yoyote na uwe mahali popote unaweza kuitumia because kile ambacho tulikuwa tunaangalia ni wazazi wetu sana sana ambao wako mashambani, ambao hawajui teknolojia vizuri na wako na simu za mulika mwizi sana sana.
Wanafunzi hawajaachwa nyuma, maana pia wao wananufaika kwa kupata huduma zote wanazohitaji kutoka vyuo wanavyosoma katika kapu moja.
Kuna watu huwa hata hawafanyi hizo mitihani. Kwa hivyo sasa mzazi ataweza kujua progress ya mwanafunzi wake kimasomo.
Kutokana na uvumbuzi huu wa kipekee, sasa wazazi wanaweza kupokea ujumbe mfupi wa kuwafahamisha ikiwa wanafunzi wao wameweza kupasi mitihani, kando na kuwafahamisha ni marafiki wa aina gani wanaohusiana nao. Willy Lusige nikiripotia KTN News, makala ya Teknohama.